Hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo moja kwa moja TanAfrica inakwenda kufichua baadhi ya matukio ambayo yalifanywa kinyume na utaratibu na kuashiria kufanya vurugu katika taifa la Tanzania, hasa katika eneo la Hai mkoani Kilimanjaro.
Kwa majina mimi naitwa Ali, mimi ni mkazi wa wilaya Hai, naishi katika kata ya Muungano. Mimi nilisikia kutoka kwa vijana kwamba Mheshimiwa Diwani Edgar amewatangazia vijana kwamba tunahitajika katika ofisi za chama za Chadema kwa ajili ya kwenda kupewa majukumu ya uchaguzi na masuala ya kampeni. Kwa mimi nilienda pale katika ofisi, nilipofika pale kweli nikakuta vijana wamekusanyika.
Ofisi gani hapo?
Nilikwenda katika ofisi za Chadema za wilaya. Nilipofika pale kweli nikakuta vijana wamekusanyika pale. Ajenda, tunapewa majukumu namna ya kuendesha kampeni na namna ya kulinda kura zetu sisi kama vijana wa Chadema, kwa sababu walisema kwamba jukumu hilo ni letu sisi vijana, wazee hawataweza. Kingine walichotuambia katika kikao kile ambacho tumefanya, siku yoyote tutakaposikia kwamba kuna mkutano wa mgombea ubunge wa CCM, vijana tuwe tayari kutoka kwenda kuvuruga mkutano ule. Tukiona mabango yake yamebandikwa tuchane. Tukiona msafara wa mbunge, aidha unaenda kwenye mkutano au unakwenda sehemu yoyote, lakini tumebaini ni mkutano, ni msafara wa mbunge, wa mgombea ubunge wa CCM, tuupige mawe, yani ili mradi tu wasifanikishe zoezi lao zima la masuala ya kampeni. Pale katika ofisi tulionyeshwa silaha za jadi ikiwa mapanga, visu, na vile tuliambiwa ni kwa ajili ya siku rasmi ya uchaguzi, ambapo kwamba pia tumeambiwa kwamba tutaongezewa nguvu ya vijana kutoka mikoa mingine Tanzania, haswa katika hiyo siku ambayo ni siku ya uchaguzi. Kituo chochote katika jimbo la wilaya ya Hai kitakachobainika kwamba CCM wameshinda, na kihistoria haijawahi kuonyesha kabisa CCM kushinda katika jimbo la wilaya ya Hai kwa udiwani wala kwa ubunge. Kwa hiyo sisi tumeandaliwa kwa ajili ya kufanya vurugu, yale matangazo ya ushindi ya CCM yasitangazwe.